Katika mahojiano leo nimemkaribisha Askofu Benson Bagonza. Kutoka kwake nimemuuliza ni nadharia zipi ambazo zinaibuka katika kipindi ambapo fomu za mgombea uraisi kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina hazijapokelewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, siku moja baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania kutoa taarifa iliyoashiria kuwa uteuzi wa Mpina ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni batili na hastahili kuwa mgombea uraisi kupitia chama hicho cha siasa.
Mambo yote mbona magumu sana haya, magumu sana. Yana emphasize kitu kimoja tu ambacho nimekuwa nikikisema, tunahitaji kurudi mezani. Tunahitaji kurudi mezani kwa sababu mambo mengi hayakai katika mstari ulionyooka. Kwa mfano hili la kuengua mgombea, kwa mfano mimi nilitegemea anakwenda kuchukua fomu, kurudisha fomu, alafu kama kuna sababu basi msajili aweke pingamizi huko, sio msajili amwengue mgombea. Kazi ya kuengua mgombea sio ya msajili, ni ya tume. Lakini cha ajabu zaidi pia nikaona tume ikatoa barua ya kumzuia asije kabla hata hajaenda, kana kwamba kulikuwa na mawasiliano kati ya tume na msajili. Sasa hivi vyombo tunategemea viwe very independent, autonomous, yani vinavyojitegemea na vikiwa huru, visilete dalili za kuonekana kwamba kuna ushirikiano wa kuwezesha au kutowezesha mgombea yeyote. Kwa hiyo kusema kweli, haya ni mambo magumu yanayohitaji kukaa mezani na kuyazungumza.
Kuna baadhi wanaeleza ya kwamba ni uchaguzi ambao hautokuwa na ushindani sana, lakini ni uchaguzi ambao unaacha mazingira magumu sana. Na wewe unatazama mazingira hayo magumu katika uchaguzi huu,
Nadhani mimi nilisema mapema, nafikiri 6 months ago, miezi 6 iliyopita, kwamba hatutakuwa na uchaguzi, ila tutakuwa na siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ipo, na lakini uchaguzi unachagua nini kutoka katika nini? Uchaguzi umekwisha. Tunawashukuru wana CCM, wameteua, wamemaliza kazi, tusonge mbele, lakini uchaguzi ni kama umekwisha.
inaweza ikawa na matokeo ya namna gani hapo baadaye?
Matokeo ni, niliwahi pia kusema hakuna mzigo mimi ninaofahamu hapa duniani kwa kiongozi kama kuongoza watu ambao una mashaka kama walikuchagua. Ni mzigo sana. Kwa hiyo demokrasia yetu tumeamua kuififisha dakika za mwisho, wakati tulikuwa tunakwenda vizuri kabisa. Sasa kwa hiyo madhara yake ni kwamba utalazimika kutumia nguvu kuleta maendeleo badala ya kutumia ushawishi.
Lakini kuna baadhi wanasema kwamba mwitikio wa kuelekea katika uchaguzi wenyewe unaonekana kwamba ni mwitikio ulio hai kwa sababu shamra shamra na shughuli za kisiasa zinaendelea. Au fikiri kwamba hilo linaashiria siasa za vyama vingi zinaendelea kufanyika nchini Tanzania, hasa katika kipindi hiki muhimu?
Well, huo ni mtazamo wako, na mtazamo wangu ni kwamba uchaguzi umekwisha, tuingie kazini.
Hapo mwanzoni nimekusikia kwamba ni lazima meza ya mazungumzo iweze kuitishwa. Unafikiri ni akina nani hasa wana jukumu la kuitisha meza hiyo na walengwa hasa wanatakiwa kuwa watu gani?
Madam sasa wagombea wameshachukua fomu, kwangu mimi ni kwamba kwa sasa hivi wote hawa ni wagombea. Kwa hiyo kwa kuwa ni wagombea, kinahitajika chombo kingine katikati cha kukutanisha vyama vyote na wadau wote kujadili namna tunavyokwenda mbele. Kama na ni swala la maelewano. Kwa mfano kikatiba, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ili mtu aweze kuwa waziri sharti awe ni mbunge. Sasa bunge lilikwisha vunjwa, kwa hiyo hatuna wabunge, lakini bado tuna mawaziri, na hili ni jambo jema, uwezo ukaiacha serikali hewani. Kwa hiyo hata sasa tuna wagombea urais, lakini bado tunaye rais. Rais wetu tunaye, uwezo ukaiacha nchi bila rais, ni rais na wakati ule ule ni mgombea. Nadhani ipo haja ya kuitana mezani, tutafute namna ya natamani kungekuwa na uwezekano wa kuitana mezani na Tengeneza mazungumzo mazuri, mambo yote huwa yanatengenezwa mezani.
Kuna hoja ambazo zinaibuliwa kwamba kutokana na mchakato wenye uchaguzi namna ambavyo unakwenda kuweza kuwa na ile hali ya sintofahamu kwa kiwango kikubwa, pengine baadhi wanaona kwamba kuna haja ya kusogeza mbele mchakato wenyewe. Wewe unalitazama katika mtazamo huo pia?
Mimi natamani sasa kama ni kusogeza mbele, hilo litatokana na mazungumzo. Mimi nashauri mazungumzo. Nashauri mazungumzo. Mazungumzo ndiyo yatakayosema tusogeze mbele au tusisogeze, lakini mazungumzo kwanza. Mimi ndio msimamo wangu.
Lakini Baba Askofu, haya yote yanajitokeza katika kipindi ambapo haijazoeleka sana. Ni nini hasa ambacho kinaweza kikawa kimesababisha mazingira haya ya sasa kuweza kujitokeza na kuwa kama yalivyo?
Tunaweza, wewe unatafuta tuanze kushikana uchawi hapa, na ni kwamba tumo tayari ndani ya tatizo. Kwa hiyo tatizo liliingiaje, hiyo haisaidii kwa sasa. Tumo ndani ya tatizo. Mimi naona huu ni mkwamo, hatukuzoea hivi. Huu ni mkwamo. Kwa hiyo tumefikaje hapa si muhimu, cha muhimu tunatokaje hapa. Mazungumzo.
Wananchi wana jukumu gani katika mazingira haya ya kukaribisha mazungumzo?
Wananchi, njia za kutumia za wananchi zote ni mbaya, sioni kama ni nzuri. Wakiamua kutokwenda kupiga kura si jambo zuri. Wakiamua kudai haki yao kwa njia ya kupiga kelele mabarabarani si nzuri. Kwa ndio maana mimi nasema mazungumzo, mazungumzo yawepo, tusiwaingize majaribuni wananchi wetu. Wananchi wetu wana matatizo mengine ya msingi sana.
Baba, mi nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya leo.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.